Serikali ya DRC na Umoja wa Mataifa zinaomba wahisani kujitokeza ili kusaidia kupatikana kwa dola bilioni 2.4 kusaidia kupatikana kwa misaada ya kibinadamu mwaka huu nchini humo. Ombi hili limekuja wakati huu mamilioni ya watu nchini DRC wakiwa wameathiriwa na vita, magonjwa na majanga ya asili. Upatikanaji wa fedha hizo umeelezwa kuwa muhimu na utawezesha utoaji wa misaada kwa watu wapatao milioni 11 wakiwemo wakimbizi wa ndani milioni 7.8. Bruno Lemarquis, mratibu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulika na misaada ya kibinadamu nchini DRC, amesema fedha hizo zitasaidia kupatikana kwa mahitaji muhimu kama chakula, dawa, maji na watu wote wanaohangaika nchini DRC watanufaika. Aidha, mwaka huu pekee Umoja wa Mataifa umepanga kuwafikia watoto zaidi ya milioni 1.5 wanaokabiliwa na tatizo la utapia mlo na kuhakikisha kuwa watu wengine milioni 5 wanapata mahitaji muhimu na kukabiliana na milipuko ya magonjwa kama mpox na kipindupindu. Wito huu unakuja wakati huu mashariki mwa DRC kukishuhudiwa waasi wa M23 wakidhibiti miji ya Goma na Bukavu, hali ambayo imetatiza shughuli za kawaida ikiwemo upatikanaji wa mahitaji muhimu kama chakula.